Bado haijakuwa kwenye mipango thabiti. Lakini kiukweli mimi mwenyewe yani nasubiri kuona nini kitatokea tukitengeneza kazi ya pamoja ikatoka. Na naheshimu mchango wake kwenye industry, amefanya vitu vingi sana, amefanya vitu vikubwa, na collab yake na mimi itakuwa nzuri sana. Yes, hivyo ndio.
Sema una sifa ya kupaniaga, kukalisha watu wazima. Kitaa na kuita mfalme wa kukamia na kukalisha.
Mimi vita yangu haikui tukiwa tunafanya ngoma ya wawili, eti tunafanya ngoma kwamba mimi nakukamia ni huyu. Kwa mimi napenda yani verse yangu iwe kali na verse ya mtu mwingine iwe kali, ndio uzito wa nyimbo unakuwepo. Mimi vita yangu na wasanii nikiwa studio tu mwenyewe, kwamba bwana hapa atengeneza ngoma, najua kabisa kwamba hapa wasanii hapa na atatoa ngoma. Sasa mimi nimekuwa na bahati mbaya kukutana na wasanii wakubwa wakati natoa ngoma zangu. Na hiko ndio kitu ni moja kati ya vitu ambavyo vimenijenga sana. Mimi ngoma zangu nyingi natoa toka Dakugumu, natoa Dakugumu na msanii mwingine ametoa ngoma. Lakini nashukuru kwamba nimesimama, hiko ndio kitu ambacho kimenipa ni maso. Unaelewa vizuri?
Kwa wigo fulani wa kukomaa.
Yes. Kwa hivyo toka nilipoligundua hilo, nikianza tu kutoa ngoma, nikiingia tu studio na rekodi ngoma, najua kabisa kwamba hapa sasa ndo kuna vita yangu. Mimi sina vita na mtu yoyote. Kwamba bana naenda kusokea au nini sina. Au tuna ugomvi au tuna nini. Sina ugomvi na mtu yoyote. Na hata inapotokea mistake, mimi ndio huwa nakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hilo swala nafanyaje nalimaliza kwa uwezo wangu.
Kumbe wewe upendagi mabifu haya.
Mimi sipendi shida na mtu yoyote kwa sababu naamini kwamba nimejipanga zaidi kwenye utendaji wa kazi kuliko vita na watu. Na vita mimi siwezi. Naelewa. Kwa hiyo nikiwa studio pale na kwa mtu mwingine kabisa. Yaani wasanii wote nakuwa nawaona wote. Yaani naimba hivi zangu wasanii wote nawaona kwamba 1 2 3 4 5. Kwa kimsingi studio nikiwepo na kamia nasema kwa sababu hapa mtoto analeta ngoma.
Suli.
Msuli naweka. Lakini baada hapo mimi sina tena vita na mtu. Mashabiki ndio wataamua.
Na umewini hapo kuachia mashabiki.
Kwenye hilo kwa mashabiki yani nimefanikiwa. Nashukuru na mashabiki zangu nikiwapa kitu hawaniangushi, wana support na wanapenda kitu kizuri. That's why kila siku pia na sisi tunajaribu kuirenovate biashara ili iweze kuwa nzuri zaidi kwenye uandishi, kwenye production na kila kitu. Ukiangalia uandishi wangu wa siku hizi umekuwa tofauti na kipindi nilichoanza. Tofauti na wasanii wengi kwa sababu hii biashara lazima bustani lazima tuimwagilie ili kila siku iweze kuendelea.
Kabisa Marioo, ninakupongeza sana kwenye hili swala la kuuliza.
Okay, sawa.
Moja kati ya nyimbo zako kubwa zenye namba kubwa YouTube ni collab yako na Harmonize, Naogopa.
Yeah.
Sasa haufikirii kutoa bomu lingine likabasti kama lile Naogopa, kwa sababu namba pale inabidi kidogo tuziongeze?
Lazima. Sasa hiyo ndio plan. Kila siku tunapotengeneza ngoma, sifikiri tu eti kwamba eti msanii gani anatoa ngoma gani. Nafikiria kufanya muendelezo. Kwa bwana sio kwamba eti hatujatengeneza ngoma ambayo imehit zaidi kuliko ile. Tunatengeneza ngoma ambazo zinahit zaidi, zinavuma zaidi, lakini mziki, unaelewa vizuri, mziki ndio umefanya hivyo, ile combination chemistry imekuwa kubwa na nini, na numbers kila siku zinazidi kupanda, na nyimbo ambayo inaishi ni ile agenda ya mziki.
Kuna Mia Mall pale.
Kwa hiyo nataka ujue tu kwamba kila tunapofanya malengo ni kwenda mbele zaidi. Lakini pia mafanikio ya nyimbo hayakui tu kama ulivyozoea kuona kwamba nione YouTube numbers zimekaa hivi. Mafanikio ya nyimbo yako sehemu tofauti tofauti. Unaweza kuona labda YouTube nyingine inaweza kama mafanikio yake ni upande huu, kwa sababu hatufanyi muziki kwa ajili ya Tanzania peke yake. Tufanye nyimbo kwa sababu ya sehemu tofauti tofauti na mashabiki zetu ambao wako kila kwenye engo ya dunia. Kwa hiyo sio kwamba eti toka Naogopa tutengeneza ngoma kubwa. Ngoma kubwa ni nyingi na wewe unajua bro.
Naogopa na namba kubwa kuzidi nyingine.
Unaelewa vizuri. Naogopa naweza kuwa na namba kubwa kwenye YouTube, lakini kwenye Spotify, kwenye nini na nini kuna ngoma nyingine zimeburuza.
Zimeburuzwa.
That's why ninakwambia kwa kitu.
Yeah.
Lakini kiukweli chemistry yetu mimi na Harmonize ni kubwa sana. Na mimi pia na enjoy kufanya naye kazi, namkubali, unaelewa vizuri, na tunaongea vitu vingi tofauti tu hata pia na kazi, hata na maisha mengine tunashauriana, na appreciate sana kitu hiko.
Hivi ni kweli kwamba Poshi, Papi pamoja na Daddy Boy umewatoa kwa Chino kabisa, yani wafanye kazi na Chino saizi wanatembea na Marioo tu?
Na kukazia sababu ni swala la mwisho. Nataka nijue huu unajua udhaifu wa wasanii wenzako wote unapoenda kurekodi kwamba udhaifu fulani ni huu na huu na huu. That's what umekuwa na lingine kwa kukazia hapo hapo, unajua udhaifu na sometimes kama msanii naamini kuna nyimbo ukitoa zinakuwa ziko success na kuna nyimbo unatoa zinakuwa ziko success. Kwa kweli Marioo, huo unalipokea kwamba ngoma hii imeenda, hii haijaenda, ni kwa binadamu kwamba leo nimefanya vizuri, leo sijafanya vizuri. So ukimaliza la chance niambie kwamba unajua udhaifu wa wasanii wenzako, lakini pia huo unakubali kwamba hii nyimbo mimi nimedrop, sijafanya vizuri kama ngoma iliyopita.
Yeah. Of course nakubali. Kwa mfano kama Away sio kubwa kama Mia Moja. Hiyo kitu nakubali na mimi na moyo kubali kwamba yeye hajafanya vizuri, kwa nifanyaje hapa? Hatua hii sasa nafanya hivi na hivi na hivi. Ndio kitu tunachokifanyaga. Na Of course naweza kusema najua madhaifu ya wasanii wengine wengi kwenye vitu vingi.
Kwenye kuandika.
That's why mimi siwezi kuonekana nashinda kwenye battle ya kusema kwamba Marioo na msanii fulani na msanii fulani, nani anaimba si nyimbo za mapenzi? Au unaelewa vizuri? Marioo na nani anaimba nyimbo za kuumizwa? Kwa sababu gani? Sishindagi hizo battle na I'm proud kwa sishindi hiyo battle kwa sababu mimi sio msanii wa jenda moja ya muziki. Unaelewa vizuri? Na kwa sababu nimejua madhaifu ya wasanii wengi, that's why na sound hivi. That's why nafanya ninachokifanya kwenye game sasa hivi. Mimi huku nyimbo za mapenzi naoma kabisa. Naweza nikaandika nyimbo ya mapenzi, yani hapo utafikiri wakati huo ndo nafanya tendo. Unaelewa vizuri? Naweza nikaandika nyimbo ya kuumizwa, utafikiri nimetoka kuumizwa. Wakati sijaumizwa. Mimi hata inatosha sijui nini, zote hizo sijai, hata dem sina. Nimeandika hizo nyimbo. Unaelewa vizuri? Haya mabanga mama piano naweza kufanya noma kabisa, ni top.
Yote.
Unaelewa vizuri? Si sound gani naweza kufanya top top. Kwa hiyo mimi niko proud na ile kitu ambayo siweki yani kwamba eti nyimbo za mapenzi sana sishindagi hizo battle. Kweli sishindi na napenda kuwa sishindi kwa sababu mimi sio msanii wa ajenda moja bro. Mimi nafanya yani mimi nacheza namba zote. Ukiweka namba 7, ukieneka huko namba 4 nakimbia kama ule boka, ukienda kaka huko namba 7 na sijui na yani shabiki wa Simba namtandika unajua.
Kwa nini Boka?
Kwa hiyo yani ni balaa. Mimi namba yote yani namba yote mimi katika kama kwenye muziki kwa ni mpira nacheza namba yote bro.
Unazama.
Hata kipa na daka kama jigidi. Sio ndio vizuri? Ndio kwenye muziki mimi jinsi nilivyo. Mimi sound yote utakaoleta hapa sasa hivi. Yaani naamka nayo naua.
Okay.
Unaelewa vizuri?
Ndio, sasa tuwafunge mdomo watu sasa.
Yeah.
Marioo, Poshi, Papi pamoja na Daddy Boy umewatoa kwa Chino?
Sasa okay. Swali hili unatakiwa, unajua ukiniuliza hivi unatakiwa kukumbuka kwamba mimi ni bosi wao.
Kabisa.
Chino mimi ni bosi wake, niliwahi kuwa bosi wake na hao wote vijana wangu, na nashukuru kwamba anaendelea ku appreciate mpaka leo. Naelewa vizuri. Sisi ni familia. Yaani hao wote na kina Chino wote ni familia. Kwa hiyo ama sasa huko mtu wa nani kwa mtu wa nani sio kitu cha msingi zaidi. Kwa sababu unatakiwa ujue kwamba hawa na Chino wote ni madansa wangu. Ina maana Chino kama katoka yeye kuwa msanii, bado ni madansa wangu. Na hiyo siongei kwa kuunga mkono hiyo point yako kusema kwamba eti labda nimewatoa nini, hamna kitu kama hiyo.
Sure.
Chino ana chuo cha dancers, wote marafiki zake na wote ni vijana wangu, na hata wale vijana wake wote mimi wananiita boss. Unaelewa vizuri.
Yeah.
Nikiwa na show yangu Chino ndo ata arrange madansa nini na nini na nini, unaelewa vizuri kila kitu. Show yangu hata ile ya Yanga ile ya juzi kati niloua, yeye ndo amearrange kila kitu bana, mshua madansa atafanya hivi na hivi. Mimi nimelala zangu nyumbani, yeye ndo ka arrange kila kitu kwamba bana madansa watabiduka, watafanya hivi, watafanya hivi. Kwa hiyo sisi ni familia.
Yeah, kabisa.
Unaelewa vizuri. Na nyinyi bado tu hamjakoma kuzungumzia mambo yetu. Sisi ni familia, hatuwezi kuwa na shida yoyote.
Tunawanyamazisha watu wanazungumza sana bana.
Hamna shida yoyote, hamna shida yoyote. Chino ni kijana yetu. Sema Chino ni mtu wa kucheka cheka muda wote, ongea ongea.
Familia.
Sometimes hajui yani hii kitu italeta madhara gani baadaye.
Sure.
Kwa hiyo nataka mumzoee tu kijana wetu kwa sababu ndo alivyo. Anaweza akaongea chochote na nini na nini, lakini I'm proud of him kwa sababu anafanya vizuri na ni kijana ambaye tulikuwa naye na bado tuko naye na muda wote. Hata sasa hivi nikimpigia simu hapa ni la kwanza atakosema bosi. Bosi, haona bisha nimpigie simu hapa.
Hem, piga tu.
Acha ni mambo.
Basi tumalize.
Acha kwenye gari.
Sina muda.
Sawa, tumalize na ile la mwisho. Hivi kwa nini Marioo nyimbo nyingi sana ambazo unazifanya haswa collab unaanza wewe verse ya kwanza?
Okay. Mara nyingi nyimbo nyingi zinakuwa mimi ndo nilikuwa nazo, nimeshaziandaa, au muda mwingine ambao labda tukiwa studio mimi ndo labda nakuwa wa kwanza kupata idea naingiza. Hiyo ndio inakuwa.
Sasa kwa nini Omari ndo wa kwanza wa kwanza tu kwenye kila kitu?
Hizi nafasi.
Ni ubora wako au ni nafasi?
Nitakwambia kitu kimoja, nafasi hizi bro. Nafasi hizi ni bwana cheki ile ndege ilivyochoma juu. Yaani pale kama ndo mdo watu kama tumekaa hivi yani. Yaani kama hujawahi kupanda ndege ukiona vile watu kama tumekaa hivi fulani ndege imetuchoma.
Tapika hivi.
Unaelewa vizuri? Sikia nikwambie kitu kimoja sasa. Ngoja nikwambie kitu. Kwenye kila katika maisha chochote unachokifanya ni wewe ndio unajiamulia nafasi yako iwe ipi. Kwa sababu kila mtu ni mwanadamu. Uko duniani sijui